Habari yako mtazamaji wa JAI Online TV, ni kukaribisha katika kipindi maalumu ambapo tutajadili kuhusiana na haki na wajibu wa mtoto kwa wazazi wake. Mimi ni Khairat Nasor ambaye ninayekuendeshea kipindi hiki, lakini pia nipo nao hapa wataalamu wangu kutoka katika taasisi ya ZUSWA kutoka huko Chuo Kikuu cha Zanzibar. Nikusihi mtazamaji ungane nasi mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kufahamu kile ambacho tulichokuandalia. Karibu. Mtazamaji, katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi huku mitaani, tunapata kusikia kwamba utamsikia mtoto anasema mimi mama hanitendei haki, anavyofanya si vizuri, au utapata kusikia mzazi yule hafanyi wajibu wake kwa mtoto wake. Sasa leo tunataka tufahamu ni nini hasa haki. Haki ina mantiki gani katika jamii? Wataalamu wangu hapa watatupa ufumbuzi kuhusiana na jambo hili.
Asante. Kwanza nianze na kujitambulisha. Naitwa Latifa Ali Halfan kutoka Zanzibar University. Natokea taasisi ya ZUSWA ambayo ni Zanzibar University Social Work Association, kitengo cha elimu na nasaha. Kwanza tuanze na nini maana haki. Haki ni mambo ambayo mtu anastahiki kuyapata. Na tukianza na haki za mtoto, haki za mtoto ni haki ambazo mtoto anastahiki kupata kama binadamu yote katika jamii, katika ulimwengu, kuna haki ambazo anataka kupata. Na hizi haki zipo aina nyingi sana. Kuna haki ya kusikilizwa, kuna haki ya kuendelezwa, haki ya kutokubaguliwa, haki ya kuishi. Na jambo kubwa ambalo ni la kuweka msisitizo, tukivunja haki ndo tunapelekea udhalilishaji. Asante.
Tukitizama katika hiyo haki ya kusikilizwa ipoje? Maana saa nyingine mtoto atataka kitu ambacho si kizuri kwa wazazi wake, lakini ataona kwamba anatendewa sio haki, kwa sababu anahisi kwamba yupo na ile haki ya kusikilizwa yeye kama mtoto. Tuweke sawa hapa.
Haya, asante. Tukizungumzia haki ya kusikilizwa, of course ni kusikilizwa mambo ambayo yanatija kwake. So kila jambo ambalo kwa sababu tu ni haki yake yeye asikilizwe tu. Na kama tunavyosema yeye ni mtoto. Mtoto kuna maamuzi ambayo yanatakiwa kufanyiwa na wazazi, kuna maamuzi ambayo yanatakiwa kufanyiwa na jamii. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo litaharibu ustawi wake, hatakiwi kusikilizwa, hiyo itakuwa sio haki. Haki yake ni kupewa yale mambo ambayo anastahiki, lakini bila ya kuharibu ustawi wake.
Hiyo ndio maana halisi ya haki. Lakini pia tukija katika upande wa wajibu, ni nini hasa wajibu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza na mimi ningependa kuanza kwa kujitambulisha. Kwa jina mimi naitwa Salum Hamis Salum, ambaye kwa sasa nashikilia nafasi ya mkuu wa idara ya elimu na ushauri nasaha katika taasisi yetu ya ZUSWA. Maana ya wajibu ni mambo ya muhimu ambayo anapaswa kuyafanya mtoto ili kukamilisha ule uhitaji wake wa sasa na wa baadaye.
Ni upi hasa wajibu wa mtoto kwa wazazi wake?
Asante ndugu mtangazaji. Kama tunavyojua mtoto ana wajibu ambao anapaswa kufanya kwa wazazi wake, na miongoni mwa wajibu huo wa mwanzo ni wajibu wa kuwasikiliza na kuwatii wazazi wake. Huu ni wajibu wa mwanzo ambao mtoto anatakiwa aufanye, kwa sababu wazazi wanakuwa wao ndio walengwa wakubwa wa mtoto huyu. Kwa hiyo wao wanaomwamrisha ni mambo mema, kwa hiyo anapaswa kuyafanya yale mambo yake anayoamrishwa na wazazi wake. Kama tunavyofahamu kwamba katika dini wazazi wamepewa kipaumbele kikubwa sana, na tunaambiwa tuwatii wazazi hao madam hawatuamrishi mambo ambayo kuwa yapo kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, yapo kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Na mfano mzuri tutizameni Nabii Ibrahim alayhi salam alipoteshwa kuhusiana na kumchinja mtoto wake. Huyu Nabii Ismail baada ya kuambiwa na baba yake kwamba niliota ninakuchinja mwanangu, yeye kwa kuwa ni mtoto mwema, moja kwa moja alimwambia baba yake, fanya ulivyoamrishwa na mimi utanikuta ni miongoni mwa waja wema wenye kusubiria. Huo ni wajibu wa mwanzo. Lakini wajibu wa pili mtoto anaopaswa kufanya kwa wazazi wake ni wajibu wa kuendeleza mambo mema yaliyomo katika jamii. Mtoto anapaswa kufanya mambo mema katika jamii kwa ajili ya kutengeneza hadhi ama heshima ya jamii yake. Mfano, katika jamii Wazanzibari tunasifiwa kwa utamaduni. Kwa hiyo mtoto mwema, mtoto mzuri anatakiwa aendeleze yale mambo mema ambayo kuwa yanafanywa katika jamii. Mfano mambo hayo labda katika mavazi, katika kutafuta elimu, kwa sababu kama tunavyojua mavazi, stara ndio inamjengea mtu heshima yake. Lakini vile vile elimu nayo ni miongoni mwa chombo ambacho kuwa kinamfanya mtu kuweza kutengeneza ile hadhi yake katika jamii, kwani tunaambiwa kwamba hawezi kuwa sawa mtu aliyesoma na mtu ambaye hakusoma. Kwa hiyo tunakuta kwamba sisi kama watoto tunatakiwa tufanye huu wajibu wa kuendeleza mambo mema ambayo kuwa yanafanywa katika jamii yetu, ambayo mambo hayo ni urithi tumepata kutoka kwa wazazi wetu, ama tumepata kupitia mwingiliano wetu mzuri baina ya watu wa tabaka moja na tabaka jingine iliyomo katika jamii. Lakini wajibu mwingine ni kutunza na kuimarisha mshikamano. Kama tunavyofahamu kwamba umoja ni nguvu na utengamano ni udhaifu. Kwa hiyo mtoto anatakiwa aendeleze umoja na mshikamano katika jamii yake. Umoja huu na mshikamano utamfanya sasa aweze kusaidiana na kushirikiana na wenzake ambao wamo katika jamii ili kujenga jamii iliyo bora. Umoja huu utaonekana katika kushiriki katika mambo yake tofauti, ikiwemo katika kusoma au katika mambo yake ya kijamii. Mfano, katika jamii kumetokea mambo ya udhalilishaji. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapinga udhalilishaji. Kwa hiyo yeye kama mtoto mwema anapaswa kushirikiana na wapingaji wa huo udhalilishaji kwa ajili ya kuijenga jamii ambayo kwa ni bora na yenye hadhi kubwa katika jamii yake.
Ni upi hasa umuhimu wa kutenda haki kwa mtoto?
Tukizungumzia haki inaleta umuhimu gani katika jamii, ni maana ni sehemu, yani ni uwanja mkubwa sana, kwa sababu hata haya mambo ambayo yanatendeka sasa hivi, udhalilishaji, ukatili, inatokana na ukosefu wa haki katika jamii. Kwa hiyo kwanza, umuhimu wa kwanza, tukitekeleza, tukizifanya na kuzifata hizi haki tukampa mtoto, kwanza tutaondoa ukatili au udhalilishaji, unyanyasaji katika jamii. Kwa mfano, mtoto tukimpatia haki ya kumsikiliza kwa mambo ambayo yanatija kwake, yana manufaa kwake, tukimpa haki ya kutokumbagua, tutakuwa tumeondoa unyanyasaji ule wa ubaguzi. Lakini pia tunapata wajibu wengine katika kufanya haki hizi za mtoto pamoja na kumkuza katika maadili yaliokuwa mema. Tukimpatia mtoto haki zake ya kumwendeleza, haki ya kumsikiliza, haki ya kumwendeleza, haki yake ya kuishi, tutakuwa tumempatia haki kama haki ya kumsikiliza na haki ya kumwendeleza na haki ya kuto kubagua, inampelekea mtoto kumwepusha na udhalilishaji na ukatili. Na haki ya ulinzi pia. Inasikitisha kuona kwamba mzazi anakuwemo ndani, hajui hata mwanawe yuko wapi, ulinzi haupo, ruti yake ya siku nzima pengine mtoto haijui. Akitoka yeye anajua nimempa kula, anaenda skuli, anaenda chuoni, basi. Je, uko anapocheza, anapokutana na wenziwe, kuna usalama wa kutosha? Kwa hiyo ni muhimu kufanya hizi haki ili kumwepusha mtoto na udhalilishaji. Na umuhimu mwingine unaopatikana katika kufanya haki za mtoto ni afya na ustawi. Tutakapofanya haki ya kumpatia mtoto afya, inamfanya yule mtoto ukuaji wake unakuwa mzuri kiakili na kimwili. Kama tunavyoona na tunavyojua, watoto wengi wamedhoofika kutokana na wamekosa hii haki. Mtoto anaachiwa tu, pengine ukute mtoto mdogo anaachiwa mtoto mwenziwe. Kwa hiyo kiafya hapo Anakuwa ana maradhi mengi anaweza kumkumba, lakini pia hata kiakili. Kiakili mtoto anatakiwa kujengwa kisaikolojia na pia katika kushirikishwa mambo mbalimbali. Asante.
Asante sana, huo ndio umuhimu wa kufanya haki za mtoto. Lakini pia tukiangalia upande wa umuhimu wa kutenda wajibu kwa mtoto ni upi?
Asante sana ndugu mtangazaji, tukiwa tunaendelea na umuhimu wa wajibu wa mtoto kwa wazazi wake. Moja ya umuhimu ambao kuwa unapatikana kwa mtoto endapo atafanya wajibu wake kwa wazazi wake ni kushiriki katika shughuli za nyumbani na shughuli za shuleni. Katika hili ningependa kuwapongeza watu wa ustawi wa jamii kuanzia ngazi ya waziri ambao kwa sasa wanajitahidi kuandaa mabaraza mbalimbali, mabaraza ya watoto mashuleni. Mabaraza haya yamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuendeleza kupinga ukatili unaotokea mashuleni. Kwa hiyo mtoto kama atafanya wajibu wake ambao kwa anaamrishwa na wazazi wake, kama kushiriki, kama kuenda katika mashule, kwa hiyo kule shuleni anaweza kushiriki katika programu mbalimbali ambazo kwa zimeanzishwa, programu ambazo zinaweza kumfanya yeye kutoa mawazo yake na vile vile kutoa mchango wake ili kujenga jamii ambayo kwa ni bora. Lakini vile vile katika kushiriki katika kazi za nyumbani, kwa hiyo hapa mtoto tunakuwa tunamjenga. Familia ndio ngazi kubwa ambayo kuwa inatumika kumjenga mtoto. Kwa hiyo mtoto tunapomjenga kimawazo, tunapomjenga kiutendaji, mtoto anaweza kukua na kufanya yale mambo ambayo kuwa ni muhimu na ni ya msingi katika familia yake. Na hapa tunakuwa tunawashajihisha watoto kufanya yale mambo ambayo kwa ni mema. Kwa mfano, kama kuna hadithi Mtume anasema kwamba kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo mtoto hapa anaweza kujua wajibu wake. Vile vile kuna hadithi nyingine inasema kwamba mimi ni mbora wenu katika maadili, na mimi mtu bora ni bora kwa familia yake, na mimi ni bora kwa familia yangu. Kwa hiyo mtoto huyu kutokana na kushirikishwa kwake anaweza kuwa ni mtoto mwema. Lakini nyingine ni kujifunza na kutii sheria. Mtoto kama mtoto anatakiwa ajifunze mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika jamii, mambo ambayo kwa ni mazuri. Mfano kusoma, kushiriki katika kufanya kazi, kazi hizo ambazo kuwa anazifanya zisiwe za haramu. Lakini kazi za halali, baada ya muda wa masomo kuisha, anaweza kujishughulisha ama kujiingiza katika kazi ambazo kuwa nzuri, mfano kucheza mpira, lakini nyingine kukimbia. Ni miongoni mwa kazi ambazo kwa mtoto anaweza kuzifanya na kujenga ule uimara wake. Lakini nyingine kutii sheria. Kutii sheria, mfano kuna sheria labda ya mtoto anatakiwa asijiingize katika madawa ya kulevya tayari. Kwa hiyo mtoto hapo naye anaenda kujifunza, yani anaenda kutii ile sheria ambayo kuwa inamtaka yeye asijiingize katika madawa ya kulevya, asijiingize katika biashara haramu, labda ya biashara ya usafirishaji haramu. Lakini wajibu mwingine, umuhimu wa wajibu wa mtoto kufanya wajibu wake ni kulinda mazingira. Katika kulinda mazingira, mtoto ambaye kuwa ni mwema, mtoto ambaye kuwa amefanya wajibu wake, inamsababisha yeye kuwa ni mtoto mwema ambaye kuwa anatunza mazingira kwa ajili ya kuiweka jamii yake katika mazingira salama. Na moja ya mambo ambayo kuwa yanasababisha kuzorota kwa familia, kwa jamii zetu sasa ni kutokana kuwepo kwa mazingira ambayo kuwa ni machafu, mazingira ni hatarishi. Kwa hiyo mtoto akiwa anafanya wajibu wake, itamfanya yeye sasa aweze kuwa ni mtoto mwema ambaye kuwa anatunza mazingira kwa ajili ya kukuza ile afya yake, kwa ajili ya ustawi wa afya yake kwa muda huu wa sasa na muda wa baadaye. Utunzaji huu wa mazingira utamfanya yeye aishi katika maisha mazingira salama, Lakini itasababisha na wengine waishi katika mazingira salama. Na umuhimu wa mwisho ambapo anaweza kufungia kwa sasa ni kujiheshimu na kuheshimu watu wengine. Tunafahamu kwamba heshima ni kitu muhimu sana. Mtu kujijua yeye ni nani, kujithamini yeye mwenyewe na kuthamini watu wengine ni kitu ambacho kuwa kina umuhimu sana, ni kitu ambacho kuwa kinahitajika katika jamii. Mtoto akifanya wajibu wake anaweza kujiheshimu kwamba yeye anaweza kujijua mimi ni nani, mimi nina thamani gani, upi wajibu wangu. Kwa hiyo vitu hivi vinamfanya yeye kujua ile thamani yake katika jamii na kufanya jamii yake iwe bora kwa ajili ya ustawi wake yeye, lakini na kwa ustawi wa jamii kwa ujumla. Asante.
Haya, asante sana Dada Latifa. Kuna siku nipo zangu nyumbani, nimekaa nje pale, lakini kuna watoto wanacheza. Sasa katika kucheza kwao, kuna mmoja akamwambia mwenzake, mie baba hanipendi, anampenda fulani tu. Sasa tunataka kufahamu ni nini hasa ambacho kinachotokezea mpaka watoto wanakaa kusema maneno kama haya.
Kama story ambayo umetoa hiyo inaonyesha kiashiria cha udhalilishaji. Na hii inatokana, udhalilishaji unaonekana katika njia nyingi, na kwa mtoto nyingi ambazo zinaonekana ni ubaguzi wa kijinsia na ubaguzi wa hali za kimaisha. Tukizungumzia ubaguzi wa kijinsia, tunatizama kuna jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Unakuja ubaguzi wa kijinsia, kwa mfano hata kazi zinavyogaiwa, tunajua katika jamii zetu kuna kazi ambazo wanafanya wanawake na kuna kazi ambazo wanafanya wanaume. Kwa mfano utakuta mtoto anaambiwa, wewe usioshe vyombo, wewe si wa kike eti. Au kuhusu kucheza mpira au kufanya mambo mengine, mambo ya michezo sana wanahusishwa sana wanaume, kitu ambacho sio sahihi. Michezo kama itakuwa haiathiri ustawi wa mtoto na dini yake na ustawi wake wote, haki yake yeye kupatiwa. Na tukizungumzia ubaguzi wa hali za maisha, kwa mfano uyatima, ulemavu, utajiri, umasikini, na hii tunaiona sana kwa jamii yetu ya Kitanzania. Shida ambayo wanao watoto walemavu ni asilimia ndogo sana ambao wanaonekana watoto walemavu wanashirikishwa katika elimu. Ukienda kutizama takwimu ambazo zinaonesha watoto wanaoandikishwa kuhusu kujipatia elimu watoto wenye ulemavu, utakuta ni ndogo sana. Jitihada kubwa zimetendeka na hasa ustawi wa jamii na wizara na serikali kwa ujumla. Jitihada zinaonesha kwamba sasa angalau kidogo watoto wenye ulemavu wanapata haki zao, japokuwa zinakuwa so complete. Pengine unaenda mtoto ambaye ni mlemavu wa uoni, kuna mashine ambazo zitatumika yeye kutumia kutype, pengine mpaka unafika mpaka elimu ya chuo kikuu hakuna, pengine iko moja au mbili, uhitaji mkubwa, lakini vifaa vinakuwa kidogo. Kwa hiyo ili kuepusha hayo na kuonesha ile viashiria vya ubaguzi, kuna umuhimu mkubwa wa kutekeleza haki za mtoto na haki za binadamu kwa ujumla.
Ni matumaini yangu mtazamaji wa JAI Online TV umepata kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, ambapo tulikuwa tunajadili kuhusu haki na wajibu wa mtoto kwa wazazi. Umepata kufahamu haki ni nini, wajibu wa mtoto ni upi kwa wazazi wake. Hatuna la ziada JAI Online TV, tunatakia utizamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Khairat Nasor, lakini pia nilikuwa nao hapa wataalamu wangu kutoka katika taasisi ya ZUSWA huko Chuo Kikuu cha Zanzibar. Lakini pia nimshukuru mpiga picha wangu Nura Salum sambamba na mwongozaji wangu Masudi bin Ali. Kwa heri.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.